Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwetu. Leo tuna upishi wa sweet banana, ndizi tamu sana na ni ndizi za rojo. Hapa tuna ndizi zetu 4 kwa mkono wa tembo, na tutapika na uji ambao tutatumia mtama na uwele. Tutausaga na uzile, mdalasini, pilipili manga na habasoda. Na tutaanza kwa kukata ndizi zetu na kuzipanga kwenye chombo chetu cha kupikia. Na tutaanza kuchemsha ndizi zetu. Tutaweka chumvi, sukari vijiko 4 kwa sababu hizi ndizi ni tamu, na iliki kijiko kimoja cha chai na maji nusu glasi. Tutazifunika na kuzichemsha kwa muda wa dakika 7 mpaka 10. Na ndizi zetu zimeiva kama mnavyoona, na maji yapo na sukari imeiva vizuri. Na tutaweka nazi yetu. Mimi nimetumia nazi ya unga, wewe unaweza kutumia nazi yoyote ile ya unayopenda mwenyewe. Tutachemsha kwa dakika 2 ili tui liive, na baadaye tutakuja kufunika ili nazi yetu ipande juu. Tutaliacha kwa dakika 3. Na nazi yetu imeshafunika ndizi zetu kama mnavyoona, na nitakoroga vijiko 2 vya custard kufanya ndizi yetu iwe na rojo zito na iwe tamu zaidi na yenye kupendeza. Na hatukorogi hapa, tutalitikisa sufuria ili custard iende chini na kuchanganyika vizuri, kwa sababu hatutaki kuzikata ndizi zetu. Na sasa ziko tayari kama mnavyoona, na tutaanza kwa kupika uji wetu. Huu uji ni mzuri kwa kulia ndizi, na utakapoupika usiwe mzito sana, uwe mwepesi. Na utakoroga ili usije ukashikana ukafanya madonge, na utakoroga mpaka ushikane na kuiva. Na uji wetu uko tayari kama mnavyoona, na tutaanza kupakua ndizi zetu. Na hivyo mnavyoziona ni tamu sana, nzuri, naweza kula kwa futari, chakula cha mchana.
Don't forget to like, share, subscribe and comment down below.